Guess and Win. Guess and Win Show. Taste your knowledge. With Hugo Nation.
Yes, ni kwa wakati mwingine tena katika Guess and Win Show, show inayokupa wewe vibe za kitofauti. Njoo upime ujuzi wako, test your knowledge in different perspectives. Tunakupa vitu tofauti tofauti na tunagusia engo mbalimbali ikiwemo football, other entertainments, general knowledge, you name it all, cause no time to check time. Tunakuwa tuna utamaduni wa kualika washiriki wawili wanaochuana vikali kumpata mshindi, lakini kumbuka bana, katika show yetu losing is not an option cause ni either ushinde ama ujifunze. Mimi ni Hugo Nation, ukipenda niite kiungo mchezeshaji ama box to box midfielder, nipe ngumu nikupe nyepesi. Na leo tumepata wasaa ama fursa ya kutembelewa na Gharib Mzinga, one of the best commentators ama Kilwa finest, lakini vile vile si mwingine ni Khalid Chukuchuku kutoka KMC FC. Bwana, mambo vipi Gharib?
Alhamdulillah, nashukuru umemalizia vizuri. Anatokea KMC FC. Ile FC muhimu sana. Sababu ukisema KMC tu manake ni Kinondoni Municipal Council. Huyu atokee Kinondoni.
Wanakino Boys.
Huyu anatokea huko Chanika. Lakini ile FC ndo inamaanisha kwenye timu hii, anatokea kwenye hiki kitimu na sio kwenye hizi ni manispaa.
Msemaji bwana huyu wa KMC amepewa nyadhifa ama wadhifa wa kuisemea klabu ya Wanakino Boys.
Unajua nini? Mimi siongei sana na watu wanaotokea ukanda wa Kilwa. Asili yao ni kuongea. Kwa hiyo ila by the way, Gharib ni mshikaji wangu tangia nadhani miaka 5, 6, 7 nyuma tulikuwa washikaji kabla hata hatujaingia kwenye game ile complete, yani tupo kwenye game tulikuwa tunapeana moyo, mwanangu tutafika, tutafika, tutafika.
Kino wamwamini Gharib ndo anamuita Kilwa finest.
Mwisho wa siku mwanangu anapiga sana makelele, anapiga sana makelele Azam TV na mimi namwangalia mpira KMC. By the way,
Good thing ni kwamba ana gari sasa hivi. Mungu mwema.
Na mimi alinipigia simu, mwana huko nataka nichukue chuma fulani.
Hiyo kapiga simu watu wengi hiyo.
Hadi nilikupigia.
Nikamwambia brother bana, all the best brother. So leo tumefanikiwa kukutanishwa na Guess and Win Show. Si kingine, tunafanya challenges. Tunajua Gharib amekuwa ni mbaya kabisa kwenye hizo mambo. Natupa uchambuzi wa pale.
Na nitampasua. Nitampasua vibaya vibaya.
Khalid alitaka kukukimbia. Nilikuwa namwambia Gharib anakuja, lakini anataka kukukimbia. Sasa nimesikia habari yako anakukimbia.
Lakini mzigo, maneno yasiyo mengi.
Tutaenda kucheza challenge tofauti tofauti leo. Lengo ikiwa ni kupima ujuzi. Na football ndio game yetu ambayo tunaipenda, inatu entertain na inatupa furaha. Baada ya mambo yote ya kutafuta hela, tuna enjoy na football. Na challenge zetu leo zitakuwa kadhaa. Tutaenda kwenye screen moja kwa moja kuangalia challenge yetu ya kwanza. Otea mchezaji mwenye sifa hizo ambaye ashakuwa raia wa Portugal ama Ureno, lakini vile vile awe ni kiungo kutoka Ureno, lakini awe mshambuliaji, bila kusahau awe ni raia tu wa timu ya Argentina, lakini pia awe ameshawahi kucheza katika vilabu hivyo vinavyoonekana hapo: Real Madrid, Barcelona, wana Catalonia hao, lakini vile vile kutoka The Blues Chelsea FC. Kwa tutakwenda kuchuana hapo. Utakuwa na nafasi ya kututajia mchezaji yoyote ambaye unahisi wewe alishakuwa na sifa hizi, ashakuwa raia wa Ureno na hizo nchi nyingine, lakini ashakukipiga katika vilabu tofauti. Nafasi ya upendeleo inaenda kuanza na Khalid Chukuchuku.
Au raia wa Argentina. Amecheza Chelsea.
Yes.
Argentina. Crespo.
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 Crespo amecheza Chelsea, lakini pia ni raia wa Argentina. Yes. Crespo alikipiga Chelsea. Na kumbuka mshindi ni yule anayeunganisha majedwali matatu mfululizo, aidha kwa ulalo, wima ama mshazari. Pata maji, twende kwa gari.
Kiungo wa Ureno aliyecheza Real Madrid, Luis Figo.
Luis Figo, yes. Kiungo huyu maarufu zaidi akiwa moja kati ya usajili namba 1 wa Galacticos ya Madrid. Alikipiga pale Madrid, ni kiungo kutoka Ureno, yes.
Mshambuliaji wa Chelsea, mchezaji wa England ambaye amecheza Chelsea, Joe Cole.
Joe Cole. Joe Cole,
Joe Cole ni typical namba 10.
Lakini tukisema mshambuliaji tu base katika namba 9.
Winga.
Kwa sababu namba 10 ni kiungo wa kushambulia. Winga ni kiungo wa kushambulia. Sawa?
Inategemea na mnacheza na nini.
Kwa hiyo tuende kwenye namba 9.
442. Namba 10 ni mshambuliaji. Ni assistant striker.
Hebu
Joe Cole.
tumpe. Namzibia riziki. Si inabidi amalizie na cha mwisho cha Chelsea. Kiungo wa Ureno aliyecheza Chelsea, Ricardo Quaresma.
Ricardo Quaresma. Ameshawahi kucheza Chelsea?
Yes. Huyu ni Mchelsea, athibitishe.
So ni sawa. Mshambuliaji wa England ambaye amewahi kucheza Real Madrid, Michael Owen.
Yes, Michael Owen ameshawahi kucheza Madrid lakini pia ni raia wa Uingereza.
Nikimalizia hapo ndio nakuwa nimeshinda.
Yes, una nafasi ya kushinda.
Aha.
Nadhani Halidi pia alikuwa haoni.
Yes, akwenda kuziba. Kiungo wa Ureno aliyecheza FC Barcelona ni Luis Figo.
Luis Figo, yes, katika challenge yetu ya kwanza Kilwa Finest amefanikiwa kushinda na naona Khalid sasa ndo akili inamkaa. Brother, uko sawa?
Itakiwa nizuie, unajua nizuie na nini pale?
Ah, utajua.
Itakiwa nizuie na Deco.
Yes, ulikuwa na options nyingi.
Hizo la mbili.
Ulikuwa una Deco, ulikuwa una Figo, ulikuwa una Joao Felix, eh?
Ah, nilikuwa natafuta namna ya kushinda tu zuia.
Deco alikuwa anaingia hapo kwa Quaresma, alikuwa anaingia hapo kwa Figo pia.
Ni somo pia.
Pole. Pole sana. Cheers.
Challenge ya kwanza, cheers brother. Usio uadui kaka. Challenge ya pili, macho kwenye screen. Tulikuwa tunacheza kiulaya Ulaya, twende kibongo bongo na kiafrika zaidi. Tunarudi kwenye soka la nyumbani. Guess the player mwenye sifa hizo ambaye ashai kucheza Simba, ashai kucheza Yanga, ashai kucheza timu ya taifa Taifa Stars, lakini vile vile ameshai kukipiga Ulaya, ashai kufunga goli katika michuano.
Amewahi kucheza Ulaya, si ndio? Okay.
Yes, amecheza kwenye vilabu vyetu vikubwa vya ndani viwili.
Naanza mimi, naanza.
Ulianza wewe. Challenge ya pili, una nafasi.
Mpe na hii, mpe na hii.
Lakini gari bwana kuchukuliaje Halidi?
Twende na Mrisho Ngassa hapo. Mchezaji ambaye amewahi kucheza Simba na amegusa Ulaya kidogo.
Ulaya alicheza timu gani Ngasa?
Si West Ham majaribio au hajacheza?
Hajawahi.
Ah, Ngasa hajawahi kucheza Ulaya. Yes.
Hajawahi kuchezea West Ham wala hajawahi kusajiliwa, hajawahi kuwa mchezaji wa West Ham. Alienda majaribio Seattle Sounders ya Marekani ndio alikochezea dhidi ya United.
It's only Europe.
Kwa hiyo ameshakosa.
Game ya kirafiki.
Inakuja kwangu. So bwana alimwachia nafasi kachemka narudi tena kwangu.
Ah, twende.
Okay, mchezaji wa Simba aliyewahi kucheza Ulaya,
Yes.
Mbwana Ali Samatta.
Mbwana Ali Samatta. Yes. Amecheza KRC Genk.
Sawa sawa. Mchezaji wa Yanga ambaye amewahi kucheza Ulaya, Shaban Nonda.
Shaban Nonda, Shaban Christopher Nonda. Yes, ashaye kucheza Yanga lakini akiwa katika timu ya
Akaenda baadaye akaenda Europe.
akapandishwa. Yes, alicheza katika miaka ya 90 na sio? Yes, Shaban Christopher Nonda ashaye kucheza Ulaya timu tofauti tofauti ikiwemo Galatasaray na timu nyinginezo, lakini pia alicheza Yanga. Yes.
Mchezaji wa Simba ambaye amewin Champions League. Amefunga goli Champions League, si ndio? Kibu Dennis Prosper.
Kibu Dennis Prosper. Yes, Gharib ameshinda na ni kweli Kibu Dennis alishawahi kufunga goli katika CAF Champions League msimu wa 23-24. Nafasi kwako Khalid.
Mchezaji aliyecheza Simba na Kagera Sugar, Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein Zimbwe, yes, beki wa kushoto wa wekundu wa Msimbazi, alishawahi kucheza Kagera Sugar na baadaye kutimkia Simba Sports Club ambao anacheza mpaka sasa. Gharib.
Mchezaji wa pale naenda kwenye mchezaji wa Yanga ambaye amefunga goli kwenye Champions League, si ndio?
Yes.
Mchezaji wa Yanga alifunga goli kwenye Champions League.
5. Na kuhesabia 5.
Kumbe unahesabu?
4.
Basi naenda kwa Simba. Narudi Simba.
Inakuwaje sasa?
5.
Kwa hiyo ipo?
4. 3. 2.
Clatous Chota Chama.
Yes, Chama alishacheza Yanga lakini alishafunga goli katika CAF Champions League. Yes.
Taifa Stars goli CAF, Mbwana Ali Samatta.
Alisha kucheza
Taifa Stars na amefunga goli klabu bingwa.
Yes, ni kweli. Ni kweli Bwana Mbwana Ali Samatta alisha kucheza na anacheza mpaka sasa timu ya taifa ya Tanzania, lakini vile vile alisha kufunga Goli la CAF Champions League akiwa na TP Mazembe kama sikosei.
Yeah.
Finest.
Taifa Stars ambaye amecheza mchezaji wa Taifa Stars ambaye amecheza Kagera Sugar.
Una nafasi ya kushinda hapo eh?
Si ndio?
Yes.
Mbaraka Yusuf Abeid.
Mbaraka Yusuf Abeid. Tunafiki kwa pamoja.
Mechi yake ya kwanza kabisa debut mechi dhidi ya Burundi anafunga goli uwanja wa Taifa.
Yes. Mbaraka Yusuf Abeid ashaye kucheza Kagera Sugar, lakini vile vile ni raia wa Tanzania na amekipiga katika timu ya taifa Taifa Stars.
Kumbe unaweza kumaliza, unamaliza mechi hivi.
Yes.
Hivi box jamani nimehesabu hivi.
Gharib Mzinga anakuwa mshindi katika challenge ya
Ah, box gani imehesabiwa hivi jamani?
Si Samata Chama Yusuf Yusuf.
tulishakwambia una option ya ku yes, ziungane kwa mshazari, kwa ulalo ama kwa wima.
Hauoni?
Hiyo option ya kufuzia hivi mimi hamjanipa bwana.
Ah.
Tumeongea sana bwana.
Si ningeweza kublock pale na watu wengi sana.
Watu wengi, ilikuwa zamu yangu.
Hata ungeblock hapa angeshinda upande wa juu.
Ilikuwa zamu yangu. Bosi ulitaja Samatta, wewe ulienda kwenye mchezaji.
Inawezekana hii
Ungeblock kwa hivi.
Wewe ulienda kwenye mchezaji.
challenge ya leo, ile challenge ya leo ni nyepesi. Hakuna uwezekano utafuta challenge nyingine.
Huyu alikuwa Taifa
Ingekuwa nyepesi ungeshinda.
Kwa sababu alikuwa na option yeye ya kushinda.
Stars. Subiri. Ulikuwa na nafasi ya kublock ile Taifa Stars, ukaenda Taifa Stars Champions League goal.
Kwa namna ambavyo no.
Ulikuwa na uwezo kwenda pale.
Kwa namna ambavyo imekuwa.
Huyu ni miongoni mwa wanafunzi vilaza darasani wapo.
Sikiliza.
Anafeli anasema pale, aya, mimi sikuelewa swali, ndo kuelewa ndo shafeli.
Namna ambavyo nani imetokea.
Cheers.
Ilikuwa lazima hata mimi nishinde kama ningekuwa na option ya kuanza.
Niliwaambia nitamnyosha huyu. Hamna mechi atashinda.
Kama mimi ningeanza, mimi ningeshinda hii. Hii ilikuwa inamtuma mtu alioanza kushinda.
Kwani huyu ya kwanza hii? Si alianza akakosa ndo kaja huko? Au umesahau? Ya kwanza ulianza wewe, ya pili nikasema aanze tena yeye. Ukaulizwa na kuchukuliaje? Ukumbuki? Ukakosa ndo nikaja mimi.
Ningeweza kublock pale, ningeweza kublock pale.
Na inayokuja aanze tena huyu. Inayokuja aanze tena huyu. Huyu mwepesi sana.
Anaanza.
Alidi mimi mdogo wangu, Alidi mimi ndo nimemfundisha mpira, afu ndo ani wapi? Kitu nyingine.
Alidi. Yes, mshindi katika challenge ya pili mfululizo ni Gharib Mzinga, Kilwa Finest. Amemwacha Halid akiwa na malalamiko mengi sana. Na this time around hatutaenda kwenye TAR. Au bado una wasiwasi bwana Halid? Umehujumiwa kwa namna yoyote?
Ameweza kucheza vizuri lakini it's okay, twende kwenye nani inayofuata.
Tuende kwenye challenge ya tatu.
Kula chuma hicho.
Yeah, kuna chuma hicho.
Subiri, haya fanya juu namba kwenye block ile ya kwanza, mbona ule block pale chini?
Yes, katika Football Hangman ya leo ndani ya Guess and Win Show jibu letu lina herufi 10. Ni jina la mchezaji maarufu katika ulimwengu wa soka ambaye amesha kukipiga katika vilabu tofauti tofauti, lakini kwa sasa alishamaliza career yake. Ni mchezaji Mjerumani. Tutajie herufi mojawapo ambayo unadhani itakamilisha jina la huyu mchezaji. Ukikosea utaning'inizwa, ukipata utaendelea kucheza.
Ni mimi, si ndio?
Tunaanza na gari.
T.
T haipo katika jibu letu. Mning'inize Gharib. T haipo. Mchezaji Mjerumani, muasisi wa tuzo ya striker bora
G
wa mwaka. G, yes. G ipo katika jibu letu. Nafasi kwako Halid tena.
U
U ipo katika jibu letu.
M
M ipo katika jibu letu.
Nitalalamikia matokeo mbele ya safari.
L
Mzinga naona L ipo, lakini unaweza kututajia jibu moja kwa moja.
Gerd Muller.
Gerd Muller, yes.
Haya, sasa tunakuja.
Nimeshinda, nimeshinda.
Hugo umeshinda, hongera.
Ning'inizeni mapema.
Hongera. Haya, kipengele cha kujitetea hakuna au kipo? Mimi naleta hoja vizuri, sio kama chukuchuku. Mimi naleta hoja vizuri. Sawa? Nakuja mimi.
Unakuja kufanya nini kati mechi imeisha?
Najitetea kuhusu hiyo. Nakupongeza. Hongera ndugu yangu kwa mara ya kwanza umeshinda, lakini Hugo kakurahisishia. Mimi alisema tu mchezaji wa Jerumani ambaye ana na mimi huwezi amini nilichokielewa mimi. Nilijua jina hili na ile T ilikuwa ni Bastian Schweinsteiger. Jina hili sasa haya ni mawili. Hii Gerd ni moja na hili Muller ni jingine. Umeona? Lakini mbali na hapo ukamrahisishia muasisi wa tuzo.
Lakini ndio wawekea kwanza, sawa, umekuwa na advantage.
Sometimes maisha yanahitaji advantage ili ufanikiwe.
Yes, yes.
Kama yeye nilivyomsaidia kwenye box. Sikufunga, amepita, amemaliza.
Haya, twenzetu. Mimi nakupa ndugu yangu, mimi sina shida na wewe, twenzetu.
Twende sasa.
Hangman tulikuwa nayo zimeisha ziko tatu. Halidi amekuwa ni mshindi na ni 2-1 Mpaka tunapozungumza.
Nimeshinda kwa kishindo.
2-1.
Nimetumia sekunde moja tu kushinda.
Tunakwenda katika challenge nyingine ya kitofauti ambayo itaenda kumwamua mshindi. Sasa hii haitakuwa na upendeleo wowote kama ambavyo mmekuwa mkilalamika, na itakuwa ina utofauti wake. Challenge yetu hiyo itakuwa inahusisha urahisi na wepesi wa kutambua taifa fulani kwa kuangalia bendera ambayo ita pop up, utuambie mchezaji maarufu anayetoka katika taifa hilo kwa kuangalia bendera ya taifa husika. Scoreboard inasoma 2-1. Gharib Mzinga 2, Khalid Chukuchuku.
Nataka nifanye comeback mechi ishe 2-2.
Yes, macho yote kwenye skrini na nikigonga kengele, wa kwanza kujua kutaja jibu kwa usahihi atakuwa ameshinda katika challenge hiyo. Akishindwa tutampa nafasi mwenzake.
Sweden, Zlatan Ibrahimovic.
Sweden, Zlatan Ibrahimovic. Yes, Gharib ameshinda katika challenge ya kwanza ya Flags and Football Challenge.
Nyumbani. Poland, Lewandowski Robert.
Poland, Robert Lewandowski.
Ni chance ya kwake tu.
Yes. No, una nafasi ya kushinda wewe pia kucheza kwa haraka.
Fanya haraka, cheza kwa haraka.
Yes, cheza kwa haraka leo.
Hii inakuachia, hii inayokuja nitalegea kidogo.
Khalid, sifa wepesi.
Twende twende baba.
Inayokuja nitalegea kidogo.
Sifa wepesi brother. Challenge ya tatu.
Inayokuja nitalegea kidogo.
Scoreboard inasoma 2-2 brother. Kwenye flags unakimbizwa.
Twende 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 twende. Denmark. Oh!
Bendera iliyopo baoni amekosa Khalid Chukuchuku. Nafasi kwa Gharib. 5 4 3
Erling Haaland.
2. Yes, Erling Haaland, lakini taifa gani?
Norway, Erling Haaland.
No.
Norway, Erling Haaland.
Yes. Khalid amepata kwa kutajia majibu yote mawili. Wewe ulipata jibu ni Haaland. Yes.
Mimi nimemsanua kuhusu mchezaji huyu kanidakia kwenye bendera.
Ndio maisha yako hivyo. Maisha yako hivyo hivyo.
Twende. Twende. Norway iliondoka.
Khalid amepata lakini kwa janja janja sana. Yes.
Twende.
Sometimes uwe mjanja ndio hivyo.
Sasa hivi nakaa kimya. Sikupi kitu.
Norway flag, lakini mchezaji maarufu kutoka katika taifa hilo ni Erling Haaland anayekipiga Man City.
Zimebakia mbili na mnyoshe.
Yes.
Twende.
Challenge inayofuata.
Gabon.
Gabon, Pierre-Emerick Aubameyang.
Pierre. Gabon. Pierre.
Gabon, Pierre-Emerick Aubameyang.
Nishamaliza. Nishamaliza.
Huyu.
Khalid amepata. Yes, ametaja Gabon Pierre.
Na uwezi amini, unaona kukaa kwangu kimya? Nilijua atoboi. Haki ya Mungu.
Nishatoboa sasa.
Umesema tu Pierre.
Sasa mimi sijui Aubameyang katika Chelsea.
Yes, hiyo tunampa Khalid, ametajia Gabon na amekuwa wa kwanza kutaja na ni 2-2 katika challenge ya football players and flags.
Poa, chukua. Inayokuja na mnyoshe.
Ya mwisho sasa tunaenda kufunga kwa kishindo. Wa kwanza kutaja atakuwa ndo mshindi overall katika challenge zote tulizocheza.
Algeria, Ben Sebaini.
Algeria, Mahrez. Mahrez.
Umetajia nani gani?
Ben Sebaini.
Kwa mimi nimekosaje sasa?
Ameisha huyo. Wa kwanza umeambiwa. Utambuzi, kitu cha kwanza kutambua kile ni nini.
Tumepishana nini sasa hapa?
Umechelewa, mimi nimeanza.
Tupeni chance nyingine.
Algeria, Ben Sebaini, mimi nimeanza.
VAR system inasemekana kwamba Gharib ndo amewahi kumtaja.
Kama kuna nyingine tupe bonus, kama iko nyingine. Ya finali.
Tupe tunaenda kutoa ya finali.
Twende.
Venezuela.
Umekosa.
Mchezaji ana tatizo. Ecuador. Valencia.
Enner Valencia kutoka Ecuador. Yes. Gharib Mzinga ameshinda katika challenge hii. Na ni kweli ameonyesha uwezo wa hali ya juu sana. Bana brother, hongera. Hiyo ni bendera ya Ecuador na mchezaji maarufu kutoka katika taifa hilo ni Enner Valencia. Lakini kuna wengine kama kina Moses Caicedo nitakupatia kwa sababu pia wewe ni shabiki mwenzangu wa Chelsea. Lakini mbona umekuwa kinyonge hivyo bwana Khalid?
Atafanyaje?
Unajua of course nilikuwa hii bendera ya Venezuela, Ecuador, yani kana kama tunafanana.
Yeye kaona Venezuela hivi.
Hebu nitolee bendera nani ya Venezuela.
Challenge ilikuwa ina vibe za kutosha kama ambavyo mmeona. Tunawashukuru sana participants wetu wa leo na mshindi ambaye ni Gharib Kilo Finest, tutampatia zawadi yake muda si mrefu na tutakwenda kumpa kwa kishindo zaidi. Tunawashukuru sana kwa kutenga muda wenu kuungana na sisi kwenye Guess and Win show leo.
Shukrani sana.
Na shukrani wao ambao wamekuwa kutazama kuanzia mwanzo mpaka hapa sasa tunapoenda kufunga Challenge yetu, lakini kumbuka una nafasi ya kuja kuungana nasi kwa kwenda kwenye comment section, onyesha kwamba una nia na uwezo wa kuja kuchuana vikali hapa kuwa mshindi wa Guess and Win Show. Show ambayo inakupa wewe burudani, elimu, lakini inakuchangamsha ubongo wako na kuifanya siku iwe murua zaidi. That's the final whistle for today's Guess and Win Show. Mwisho lakini si kwa umuhimu, timu yetu ya production iliyoko nyuma ya kamera, Ash Mswaki, Matthew Machiru, bila kumsahau Hope. Wote hao wamekuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Na mimi ni Hugo Nation, ukipenda niite kiungo mchezeshaji wa box to box midfielder, nipe ngumu nikupe nyepesi. Tukutane wakati ujao. Bye bye.
Akili mingi.
Guess and Win. Guess and Win Show. Taste your knowledge.
Taste your knowledge.
With Hugo Nation.
With Hugo Nation.